Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihi lkarim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia kuota mvua usingizini kwa mwanamke mjamzito. Yaani mwanamke mjamzito akiota mvua inaashiria nini ama inamaanisha kitu gani ndoto hiyo? Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji, kama unasumbuliwa na mashaitan, hasadi, uchawi, kwa kifupi maradhi ambayo hayaonekani hospitali, au unahitaji dua za kinga ya biashara yako, kinga ya mwili wako, kinga ya nyumba yako, kinga ya shamba lako, tuwasiliane. Lakini pia unahitaji dua za kurahisisha tu mambo yako, Mwenyezi Mungu akurahisishie mambo yako, tuwasiliane tukusaidie biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu watazamaji, wanawachuoni wanasema akiona au akiota mwanamke mjamzito mvua kubwa inanyesha usingizini, yani amelala akaota kuna mvua kubwa, kwa maana almataru shadidu, mvua kubwa, fil manami, usingizini. Wanasema wanawachuoni, fa inna tilka ruya, kwa hakika ndoto hiyo, tadullu, inaashiria ala anna tilka almar'a, ya kwamba huyo mwanamke mjamzito aliyeota ndoto hiyo, satahsilu ala alkhairi walbarakati, atapata kheri nyingi na baraka nyingi, alaidina alaiha, zitakazomfaa hizo kheri na baraka zitakazomfaa alaiha fil fatrati alqadima alqariba, katika kipindi kijacho hivi karibuni atapata kheri nyingi na atapata baraka nyingi zitakazomfaa. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili wanasema kuota mvua usingizini kwa mwanamke mjamzito yarmuzu ila rizqi wastiqrari wad'iha sihiyya. Taib, wanasema ndoto hiyo pia inaashiria ya kwamba mwanamke huyo atapata riziki na utulivu na yani utulivu wa afya yake. Huyu mwanamke atapata utulivu wa afya yake, kadhalika atapata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani mwanamke mjamzito akiota mvua inanyesha. Lakini wanaendelea wanasema, walbisharatu min Allahi bilwiladati almuyassara alkhaliya min ayi alami au mudhaafati. Wanasema pia ndoto hiyo inaashiria habari njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani inampa habari njema huyu mwanamke zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu, bilwiladati almuyassara, za kujifungua kwa wepesi. Ina maana huyu mwanamke atajifungua kwa wepesi, uwepesi ambao alkhaliyatu, usio min ayi alami, na maumivu yoyote, yani hatopata maumivu yoyote au mudhaafati au matatizo yoyote, atajifungua kwa wepesi biidhnillah. Wanaendelea wanachuoni wanasema, idha shahadat dhata ruyatu sabiqa, na akiota mwanamke hiyo ndoto iliyotangulia hiyo, yani akiota mvua usingizini mwanamke mjamzito wanasema wakanat miyahu tilkal amtaru nadhifa, na yakawa maji ya hiyo mvua ni masafi. Wanasema wanawachuoni, fa inna tilka ruya, kwa hakika ndoto hiyo, dalilu, ni ishara, ala anna hadhihi almar'a, ya kwamba mwanamke huyu Dhata khuluqin rafii, dhata khuluqi rafii, kwamba mwanamke huyu ana tabia njema. Yani mwanamke mjamzito akiota mvua, na yakawa hayo maji ya hiyo mvua ni masafi, maana yake huyu mwanamke ana tabia njema. Wa annaha, na hakika mwanamke huyo, hiya yeye, wajaninuha, na mtoto wake aliyeko tumboni, saufa yakhrujuna min almaraka, maana yake hawa wote watatoka katika mapambano arrahina, linaloendelea, yani kama kuna mapambano yanaendelea ya maadui na kadhalika, watatoka biduni khasairi ala alitlaq, pasi na khasara yoyote kiujumla, hawatapata hasara yoyote. Wasayatamattauna bisihatin jayyida, na watafurahia afya njema, kwa maana ya huyu mjamzito na mtoto wake watapata afya njema biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema, indama tahalumu bitilka ruya sabiqa, inapotokea akaota mwanamke mjamzito hiyo ndoto iliyotangulia, yani ndoto, yani kuota mvua, akaota mvua huyu mwanamke mjamzito, almar'atul hamil, aidan, pia ndoto hiyo inaashiria nini? Nasema fa innaha takunu ishara, hiyo ndoto pia inakuwa ni ishara ila almar'ati, kwa mwanamke, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu sayarzuquha at-taisiru fi sairi umuriha, Mwenyezi Mungu atamruzuku wepesi katika mambo yake yote. Wa anna waqta wiladatuha, na kwamba wakati wa kujifungua kwake, lijaniniha, mtoto wake, sayakunu khariba, utakuwa karibu. Manake hivi karibuni mwanamke huyo atajifungua. Wa fil maw'idi almuhaddad, sawia na wakati uliopangwa, duna tabkiri au taakhiri, pasi na kuharakisha wala kucheleweshwa. Maana yake atajifungua katika wakati uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Fil maw'idi almuhaddadi, katika wakati uliopangwa sawia na wakati uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kuharakisha wala kuchelewesha. Naam, lakini wanaendelea wanasema wanawachuoni, indama tara dhata tilka ruya lilmar'ati alhamili, wanasema inapotokea akaona ndoto hiyo mwanamke mjamzito, yani ndoto ya mvua kwa mwanamke mjamzito, fa innaha fi ba'dhi alahyani, wanawachuoni wanasema nyakati, wakati mwingine ndoto hii takunu, inakuwa dalilu, ni dalili, yani inaashiria ala anna nawa aljaninu dhakarun, ya kwamba aina ya mtoto aliyoko tumboni ni wa kiume. Wakati mwingine hii ndoto inaashiria mtoto aliyoko tumboni ni wa kiume, wa annahu sayakunu, na kwamba huyo mtoto atakuwa waladun salihun wa karimun, atakuwa ni mtoto mwema, atakuwa ni mtoto mkarimu. Kwa hivyo hizo ndio tafsiri za ndoto za kuota mvua usingizini kwa mwanamke mjamzito. Wallahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mwisho watazamaji, kwa wale ambao mtahitaji tafsiri ya ndoto zenu binafsi, narejelea kusema jamani, ndoto binafsi tuna tafsiri kwa malipo, tuna tafsiri kwa malipo, na malipo ni nafuu, wala usiogope. Wengi tunawatafsiria ambao hawaogopi, wanatupigia, tunawafahamisha, tunawatafsiria. Malipo ni nafuu kabisa, ndugu yangu mtazamaji, wala usiogope. Naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.